Tunakupeleka mbali, maono yetu kali, kwenye ndoto na kweli. Idreams Media twapenda, sauti zetu moto, video kali nzito.
Okay, unaikumbuka tarehe 26 lakini pia tarehe 27 ya Aprili mwaka huu hapa, anazungumzia katika viwanja vya Posta pale jijini Dar es Salaam. Ya bana, ilidondoka bonge moja la show kuwahi kufanyika katika ukanda huu hapa wa East Africa, na hapa naizungumzia The BITE Vibes Show ambayo ilifanyika pale, na utakumbuka kwamba day one, nikiwa nazungumzia tarehe 26, alidondoka mkali wa hip hop, na hapa si mwingine ni Cassper Nyovest kutoka kule South Africa. Lakini pia day 2 kwa maana ya tarehe 27 akawa ameonekana on the stage Simba la Masimba Dangote, namzungumzia Diamondplatnumz, oh yeah. So miongoni mwa stori ambazo of course katika hii hapa show hazijawahi kupewa time sana, na hata wale ambao walijaribu kuipa time sana walikuwa ni wanaenda kushoto fulani hivi, ni kuhusiana na seti nzima, lakini pia deco ambayo iliweza kuapia pale katika ile pale stage ambayo waliweza kuperform hawa hapa wakali mbalimbali. Yo, nazungumzia seti nzima, lakini pia decoration nzima ya show hii hapa, kwa maana ya stage na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinahusika pia katika hii hapa show. Sasa kuna baadhi ya story ambazo ziliwahi kutrend pia baada ya kuwa show imefanyika, ambazo zilikuwa zinazungumzia kuhusiana na deco nzima, lakini pia setup ya stage ambayo ni miongoni mwa stage kubwa lakini pia bora kuwahi kutengenezwa katika ukanda huu hapa wa East Africa, lakini pia Afrika ya Kati, na zikasikika story story pale kwamba design fulani hivi kama ile pale seti pamoja na decoration ilikuwa imesimamiwa na wazungu, lakini pia watu wengine wengine wa nje, na wakawa na sahau kwamba pia kuna vijana ambao wanatokea East Africa hapa hapa Bongo TZ wanaweza wakafanya deco ile pale, lakini pia setup na stage ikakaa kiunyama unyama kama vile. Sasa kuna watu wengi pia walinong'ona of course kuhusiana na hiyo hapo deco, lakini pia setup, na mitaani zikawa zimeenezwa bwana kwamba wazungu ndio walihusika katika namna moja ama nyingine kuweza kukamilisha hii hapa stage pamoja na decoration nzima za event. Lakini ukweli ni kwamba ile pale decoration pamoja na setup nzima ya hii hapa stage ilikuwa imesimamiwa na vijana wa Kitanzania kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuhakikisha kwamba stage inakuwa na maunyama, lakini pia inafanyiwa setup ya ukali na ya kupendeza. Sasa kampuni ya hapa hapa nchini, nikiwa naizungumzia Hugo Domingo chini ya CEO Mario Fernandez, ndio walifanya setup na decoration nzima ya hii hapa show ama event ya BITE Vibes. Sasa achana na hizo maneno maneno mengi bana, hii hapa setup pamoja na decoration ilikuwa ni chini ya hawa hapo bana, ila sio kama zile story ambazo zilikuwa zinasambaa sambaa mtaani na vitu kama hizo hapo. Hizi ni updates za Idreams Media. Chill up.
Hello, mambo?
How are you?
I'm good. How are you?
Poa kwako?
Safi kabisa.
Hujavaa raincoat kwanza.
Ah, unaona mwili huu kidogo.
Alafu nyie yaani unajua the thing is mmetuchagulia tukio la msingi sana alafu katikati ya hii hali ya hewa.
Upepo ukija unadunda tu. Mm. Eh?
Ni kweli.
Eh? Yaani hili tukio ndo la mwaka. Yaani tukishapiga hili tukio hapa, mwaka mzima hamna mtu ambaye anaweza akafanya tukio kubwa kama hili.
Mvuani. Eh? Historia.
Eh, huu mwaka wa kuforce.
Ile historia.
Eh.
Mimi kama Mona Lisa wa Kiko Domingo, so kwenye our setup we also have a plan. One of the kwenye Ndimu Zone tuna hii sehemu moja panaitwa the maze ambayo ina different different zinaitwaje nini hizi, the senses, smell, touch, those ones. So what can you tell us about that particular, kwa nini mmeamua mchague hiyo part iwepo, hiyo sehemu iwepo part ya the experience ya
For experience, yeah, in order to have the experience, kwanza watu wajue why tumechagua ndimu. Ndimu is something ambao kila mtu anakuwa anaitumia ndani ya maisha yetu. So we incorporated that with our brand, and that's why tumeweka ili uweze mtu kufeel the actual product, why ndimu, to get the whole experience Ya ndimu.
of the ndimu. That's nice. What is your favorite? Labda tutegemee tutamkuta dada Ana wapi ana vibe hiyo siku everywhere. Kwa hiyo utakuwa unatuuzia. Unajua nyinyi watu wa sales bana. Toka kidogo basi.
Everywhere.
Toka kidogo na wanao nini.
I'm having all access. No, I can't have wanangu because they will be on job.
Okay.
Yani I'm on job since yesterday. Today I'm also on job. Probably I'll be sleeping here. I don't know.
Oh my God. Oh yeah, so I think everybody tonight everybody's sleeping here.
Maybe I might be going home on Monday. Who knows?
Lakini Jumapili tunatoka tupumzike dada Ana. Jumapili Unahakikisha sio kapata hasara maana.
Sure. Removing.
Lakini I mean I honestly cannot wait kwa sababu on our end, yani like so much of our minds, like SBL inatukamua sana our minds, so creatively, so we expect to give a very very an amazing experience kwa hiyo kwa kweli, because oh my God.
Tumetoka pale, tumekuja kutafuta hela.
Bathi ingoma sasematafeni Cleo, Jaiva.
Out came the sun and dried up all the rain. So Incy Wincy Spider went up the spout again. Incy Wincy Spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out.
Tunakupeleka mbali, maono yetu kali, kwenye ndoto na kweli. Idreams Media twapenda, sauti zetu moto, video kali nzito.